Wananchi wametakiwa kulinda mazingira yao ili kuwa salama na kujiepusha na maradhi ya mlipuko. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa Thamini Jamii Organization, ndugu Sabrina Sud, wakati wakifanya usafi katika fukwe za Makunduchi, wilaya ya Kusini Unguja. Amesema ni wajibu wa kila mwananchi kuilinda na kuitunza bahari kwa maendeleo endelevu kwa visiwa vya Zanzibar kupitia sera ya uchumi wa bluu.
Sisi kama tunaoishi Zanzibar, bahari ndio kila kitu kwetu, na ndio maisha yetu, ndio uhai wetu, na ndio afya yetu. Kwa hiyo sisi kufanya hii awareness ya usafi wa bahari pamoja na pembezoni mwa bahari ni kitu muhimu kwetu, na pamoja kuwa tunasupport sera yetu ya blue economy ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaona kwa baadhi ya sehemu awareness ishaanza kufanyika, watu kufuatilia masuala ya usafi, lakini bado community inataka elimu ya kutosha, especially katika masuala ya usafi wa bahari. Kwa mimi naomba hapa sasa hivi leo tumeshirikiana na ZAFIRI, ni Zanzibar Fisheries and Marine Research Resource Institute, lakini pia tumeshirikiana na idara ya mazingira, idara ya uhifadhi wa mazingira, tumeshirikiana na ZEMA, lakini pia tumeshirikiana na UN Environment Program pamoja na Nairobi Convention. Yote hii tumeshirikiana kwa pamoja ili kuleta hili jambo la uamko wa masuala ya usafi wa bahari, baharini pamoja na nchi kavu.
Kwa upande wake, mtafiti kutoka ZAFIRI amesema swala la kuhifadhi maliasili za bahari ni jukumu la kila mmoja kwa lengo la kushirikiana katika kutunza bahari na maeneo yaliyoizunguka ili kunusuru viumbe vya baharini.
Tukianza na wakaazi wa maeneo, kwanza suala la kuhifadhi maliasili za baharini hasa kwa kuzuia takataka ni jukumu la kila mmoja wetu, kwa sababu kila mmoja ni mzalishaji wa taka kwa namna yake, na ni juu ya kila mmoja kuweza kuzuia taka zisiingie baharini kwa namna ambayo yeye mwenyewe anaweza, kwanza kwa kuacha kutupa yeye mwenyewe, kumzuia mwingine anayetupa, na kushirikiana kama kijiji kizima kuweza kusafisha bichi wakati wote ambapo zitakuwa zinataka ili kuzuia hizo taka zisiende baharini.
Akitoa wito kwa jamii kuhusiana na utunzaji wa bahari, amesema ni vyema kuweka mikakati imara ili kuweza kuilinda na kuitunza bahari kwa maendeleo ya nchi.
Ni wito kwa jamii kiujumla, tuwe na mikakati pamoja na mipangilio mizuri ya kuhakikisha kila ikifika siku kama hii tunakuwa tusiwepo nyuma katika kulinda bahari pamoja na fukwe zake kwa maendeleo endelevu katika nchi yetu.
Kutoka Makunduchi, wilaya ya Kusini Unguja, Yasir Amer, Mafunzo Online TV.